Tokea nyuma nyuma kama mzimu. Afu unajua mimi nakuogopa bwana. Kila siku nguo moja hiyo hiyo mashuka. Yaani kila siku unatutisha sisi tu watoto. Kwani una nguo nyingine uvae? Oe bwana, usinisogelee bwana. Hata kunila nyama. Kama nataka kunila nyama, tutakula na nyama sasa. Hem, sogea nyuma huko. Rudi nyuma. Nini hiyo? Nini hiyo? Ujumbe wa kuzimu au?
Kifo cha Mzee Mbonde ambaye ni baba mzazi wa Joseph, kwa kifupi wao umuita Joe, na huyu bwana si mwingine ni Chado Master kwa watu ambao kwenye Mission Impossible kama ambavyo mlivyomfuatilia. Bana Mzee Mbonde ambao ni babake mzazi wa Chado ambaye amemkuza kwenye mazingira magumu kijana wake na kuhakikisha anampeleka jeshini. Kwa muda mchache tu kijana wake anaporejea kutoka jeshini na mzee wake anajinyonga, kitu ambacho kinaibua mjadala mzito sana. Nini kilichopelekea Mzee Mbonde ambaye ni baba mzazi wa Joe kujinyonga? Kitu ambacho bwana mdogo anapewa mandate ya kuhakikisha anafuatilia na kujua kabisa ni nini hasa ambacho kimepelekea Mzee Mbonde ajinyonge. Jambo ambalo linaleta ugumu ni kwamba mzee hajaacha chochote kile ambacho kinaashiria. Mzee hakuwa na madeni, mzee hakuwa na tabia yoyote ile ambayo ni mbaya hapa kijijini, na kibaya zaidi watu wake wote wa karibu hawajui chochote kuhusiana na kifo chake Mzee Mbonde. Joseph anakuwa kwenye wakati mgumu sana na kuamua kumbana mchumba wake kutaka kujua je, ni nini ambacho kinaendelea. Doli ambaye ni mchumba wa Jose hafahamu kabisa nini ambacho kinaendelea. Bahati nzuri anatokea bimdada ambao muda mwingi waonekana akiimba na huku akijifunika shuka, yani ile kabega wanaita Waswahili, na kumpa bwana mdogo huyu hapa barua na kumwambia kabisa kwamba nenda, hii barua itakusaidia. Na dogo anaifikisha moja kwa moja ile barua kwa Joe. Mwanzo wa kufuatilia kifo cha babake unaanzia hapo. Ni kwenye series nyingine nzuri kutoka kwa Chado Master ambayo inaenda kwa jina la Pressure, bonge la kitu kabisa hii hapa. Bana, ndani ya Pressure kuna kisa kingine ambacho kinamuhusisha bimdada wa kuitwa Jojo. Jojo amekuwa kwenye mahusiano na mshikaji wa kuitwa Emedi ambaye baadaye Emedi anataka kumuoa binti wa kuitwa Najma, ambaye binti wa kuitwa Najma ni mdogo alisi wa mwamba wa kuitwa Chuma, na Chuma amekuwa kwenye mahusiano na Jojo, lakini Jojo amtaki Chuma. Jojo anaamua kumtuma Chuma amwambie mdogo wake ambao ni Najma asikubali kuolewa na mwamba wa kuitwa Emedi. Ili mradi tu yeye awe naye. Na Jojo amejikuta kwenye wakati mgumu mpaka kupata magonjwa ambayo si elezeshi. Wengi huamini haya ni magonjwa kwa ajili ya watu ambao ni matajiri. Nini ambayo kitatokea? Je, Jojo atafanikiwa kuzuia ndoa ya bwana Emedi pamoja na Najma? Je, bwana Chuma ataweza kumwambia ukweli mdogo wake Najma kwamba aachane kabisa na mshikaji wa kuitwa Emedi? Tusubiri kuona nini ambacho kinaendelea kwenye series kali hii hapa ya Pressure.